Hadithi ya Imamu Ali ibn Abi Talib ikitoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni marfu, anasema idha kanat lailatu min nisfi Shaaban, unapofika usiku wa nisfi Shaaban, basi Mtume anasema faqumu lailaha, simameni usiku wake, wasumu yaumaha, na mfunge mchana wake. Kwa nini? Fa inna Allaha azza wa jalla, hakika Mola subhanahu wa ta'ala huwa anawanadia watu usiku. Ala min mustaghfirin faghfir lah, je, kunao anayetaka kusamehewa ni msamehe? Hebu niambie, ni nani alikamilika hapa msikiti mzima? Hatutaki msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sote jawabu letu ni moja, bala, twataka kusamehewa na Mola. Tuna madhambi ya dhahir na tuko na madhambi ya batin. Mola anakunadia usiku wa Lailatun min nisfi Shaaban akisema ala min mustaghfirin faghfir lah, hakuna anayetaka msamaha ili nimsamehe. Kisha anasema ala min mustarziqin faarzuqhu, hakuna anayetaka kumpa riziki ili nimpe riziki. Leo sote hapa kila mmoja anaenda mbio kwa sababu ya riziki, iwe ni riziki ya mali, iwe ni riziki ya watoto, iwe ni riziki ya afya, hizo zote ni arzaq. Je, hatuna haja kwa Mola? Ikiwa hatuna haja tulaleni na wala tusifanye ibada yote kwa sababu wewe una istighnaa anillah, ambayo kwamba ni makosa. Sote ni muhtajina ila Allah, sote twatarajia kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Ili Mungu atuafikie ni umuoneshe Mola, nataka usiku huu unipate. Anaponadi mwambie ya Rabbi, mimi nataka kusamehewa. Anapouliza nani atakuruzukiwa, uwe uko tayari, mikono yako uko juu, mimi Mola nataka kuruzukiwa. Kisha Mtume anasema, Mola anasema tena, ala min mubtala fawafihi. Jamani, hakuna aliyemuonja ili nimpate afya. Yani wewe umeonjwa na Allah subhanahu wa ta'ala, je, utakatu lazima uombe afya yako? Na Mola ananadi na wewe umelala, itakuwa ni mtihani usiku huu ukupite. Labda usiku huu ukupite na vikao vyako vingine, wengine tuko kwenye masimu hatuna habari, wengine labda tuko sehemu ambazo kwamba hata Mola mwenyewe haridhi, lakini huku Mola subhanahu wa ta'ala anatutafuta ili atupe mambo ambayo kwamba ni mazuri aliyotuandalia jalla jalalu.